KIMM Media.
Nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ngazi zote, kuanzia ngazi yetu ya kata ambapo kulikuwa na kamati ya siasa ya kata, lakini pia nawashukuru wajumbe wote wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Cheyo. Lakini la pili nikishukuru Chama cha Mapinduzi ngazi yetu ya wilaya, Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya ya Tabora mjini, kwa sababu pia kulikuwa na vikao vya kufanya maamuzi ambavyo sisi wagombea tunapaswa kuheshimu na tuwe tayari kwa chochote ambacho kitatoka kama maamuzi kwenye vikao vya chama. Lakini pia nishukuru kamati ya siasa ya mkoa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kwa kufanya maamuzi na kuona ninafaa kuendelea kuwa diwani, kuendelea kuwa mgombea wa kiti cha udiwani kwenye kata yetu ya Cheyo. Kwa hiyo kwa ufupi niseme nitoe shukrani kwenye chama, kwenye ngazi zote kama ambavyo nimesema hapo awali. Bahati nzuri aliyenipigia simu kunijulisha kwamba jina langu alipo kwenye uteuzi ni katibu wangu wa chama huyu hapa. Alinipigia simu saa 5 usiku akinijulisha, nikamwambia ni maamuzi ya chama nami naheshimu na niko tayari kushirikiana na hao ambao chama kimewateua. Nilisema maneno katibu, nasema kweli nakosea? Nilisema hivyo. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mchakato bado ulikuwa unaendelea na bado chama kikaona mimi ninafaa kuendelea kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Cheyo, na hatimaye baadaye wakarejesha jina langu. Kwa hiyo sikujisikia vibaya, nilikubali, ni maamuzi ya chama na nilimeshazoea. Unajua 2010 niligombea, ni jina likawa alikurudi, nilikubali, lakini 2015 jina likarudi, nikapata udiwani. Kwa hivyo sio kitu cha kudumu, ikitokea limerudi unamshukuru Mungu, ikitokea umekosa pia unashukuru Mungu. Ni vitu vya kawaida kwenye siasa. Ya kwanza naomba niseme, sijai kuongea lakini leo naomba niseme, kwa kipindi changu cha miaka hii mitano kutoka 2020 2025, kwa kweli niko proud sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea wetu wa nafasi ya kiti cha urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya kwanza naomba niseme tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 2 kwenye kata ya Cheyo. Nafikiri tangu nchi imepata uhuru kiasi kama hicho cha pesa hakija kufika kwenye kata hii. Ndio maana leo ukipita unaiona Kazima imekuwa mpya, unaiona Cheyo sekondari imekuwa mpya. Lakini naomba niwaambie pia sisi ndio tulikuwa namba 1 kwenye elimu ya msingi kwa matokeo haya yaliyopita. Kwa hiyo tunafanya vizuri kwenye elimu, si ndio jamani?
Ndio.
Tunafanya vizuri kwenye afya, si ndio? Kwani mkienda zahanati mnapata shida yoyote? Haya, lakini kuna mgogoro, kuna shida ya maji kwenye kata ya Cheyo.
Baba, ulishalimaliza hilo baba.
Tuna shida ya umeme kwenye kata ya Cheyo. Nafikiri unasikia vizuri. Sasa tunachokifanya safari hii ni kuibadilisha kata ya Cheyo kuwa Ulaya. Na tupo kwenye fezi ya 3 ya mradi wa Benki ya Dunia. Barabara yetu ya kutoka kwa Mrema mpaka kufika pale Mnarani kwa Justini itajengwa kwa kiwango cha lami.
Makofi kwa baba. Makofi kwa baba.
Kwa sasa hatuna changamoto kubwa. Tulikuwa na shida ya barabara, tulikuwa na shida ya maji, tulikuwa na shida ya umeme, zote tumezitatua. Kwa sasa ni kuhakikisha tunaboresha kata yetu ili iwe ya mfano, ili watu wote ikiwemo na wewe kama uishi kwenye kata hii uje utafute nyumba ya kupanga au ujenge hapa Cheyo.
Karibu tutakupangisha, karibu kijana.
Kwa hiyo niombe na niendelee kusema kwamba sisi madiwani wa Chama cha Mapinduzi tunayo ya kwetu ya kusema, lakini ukiacha hayo tunayo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi kama diwani ndio kazi yangu kuhakikisha ilani hiyo inatekelezwa kwa 100%. Kwa hivyo yale ambayo yamezungumzwa kwenye ilani kuhusiana na kata ya Cheyo nitahakikisha kwa 100% yanatekelezwa kwenye kata yangu ya Cheyo. Ndio maana unaona leo tuna ofisi nzuri ya kata, lakini kila mtaa unaye mtendaji wa kata, tunao afisa maendeleo, tuna maafisa afya, tuna kila kitu kwenye kata ya Cheyo. Kwa hivyo kazi yangu ni kuhakikisha shughuli za kiutawala zinakwenda vizuri. Lakini ahadi yangu kwa wanacheyo ambayo bado sijaikamilisha ni ujenzi wa kituo cha polisi.
Asante. Baba, tufanyie hilo baba.
Tumeshawasiliana na uongozi wa jeshi la polisi kwenye mkoa wetu wa Tabora, wameshatupatia ramani ambayo tuna uwezo nayo, na baada ya uchaguzi kuisha, kama Mwenyezi Mungu akileta heri, mimi nikapata kuwa diwani kwa kata ya Cheyo, tutamalizia kituo cha polisi pale.
Baada ya kupita kura za maoni na baada ya mimi kuongoza katika zile kura, lakini Chama cha Mapinduzi kilikuwa kina namna yoyote ya kuweza kumtangaza mtu mwingine yoyote kati ya sisi ambaye angeweza kugombea udiwani kata ya Gongoni. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya mchakato kuisha salama na kumshukuru Mungu ulikwenda vizuri kwa amani na kwa utulivu, lakini baadaye kama nilivyosema niliongoza katika kura. Baadaye Chama cha Mapinduzi kikaona basi nina nafasi tena ya kuweza kukitumikia Chama cha Mapinduzi kata ya Gongoni kwa nafasi ya udiwani mwaka 2025 2030, Mwenyezi Mungu akitufikisha. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuchukua fomu ya udiwani kata ya Gongoni kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, na zoezi hilo tumeshalifanya, kwa maana hapa tumeshachukua fomu na ninayo hapa, lakini kazi iliyobaki sasa ni ya kwenda kuijaza na kupata wadhamini 10 kama tako la kanuni linavyotaka au zaidi ya 10, lakini pia baada ya hapo tuweze kurejesha hizi fomu. Niombe tu wananchi wa kata ya Gongoni, lakini wanachama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, baada sasa ya zoezi hili kukamilika na baada sasa ya tume kuteua jina moja kwa maana la mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini na kuteua wagombea wengine wa vyama vingine ambao watakaoweza kuchukua fomu. Kwa hiyo tutakuja sasa kwenye kampeni sasa za maana, kampeni za hadharani, lakini pia kampeni za makundi mbalimbali, lakini kampeni za nyumba kwa nyumba kuanzia tarehe 28 ratiba inasema. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza na kampeni kama nilizosema hizo, Mwenyezi Mungu akijalia tena tarehe 29 mwezi wa 10 ambao tutaweza sasa kupiga kura na baadaye sasa kuweza kupitisha au kuchagua diwani kata ya Gongoni, mbunge, lakini pia na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa mimi natokana na Chama cha Mapinduzi, niseme kwamba wananchi wa kata ya Gongoni, kwa sababu kuna mengi ambayo nimeyafanya na nitaendeleza yale ambayo nitayafanya pale nilipoishia, niwaombe wananchi waendelee kunipokea na ikifika hiyo tarehe basi wasisahau kunichagua tena mimi Kessy Sharifu Abdurahmani kuwa diwani tena wa kata ya Gongoni, ili niendeleze yale mazuri ambayo nimeyafanya na yale ambayo tumeishia na yale ambayo bado yamekwama tuweze kuyakwamua ili tuweze kupendezesha kata ya Gongoni kwenye nyanja za elimu, nyanja za makundi ya ujasiriamali, vijana, wanawake, walemavu, lakini pia miundombinu, lakini shule kwa maana shule ya msingi, shule ya sekondari. Lakini pia wananchi wamekuwa na kiu kubwa kuona wanahitaji kuwa na zahanati kata ya Gongoni, lakini mazingira bado yanakuwa bado hatuna yani maeneo ya wazi ya kuweza kujenga, lakini bado serikali tunaweza tukaiambia, tukapambana, tukaisimamia kwamba iweze kununua angalau hata nyumba moja mbili, kwa sababu zahanati haihitaji mambo mengi. Basi tukawa na zahanati ya kata ya Gongoni ambayo ikawasaidia sana wananchi kwa maana ya kupata huduma za kiafya. Kwanza kura ambazo nimetofautiana na mpinzani wangu zilikuwa ni kura 15. Kwa hiyo kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi, kura ni kura utakazoshinda, lakini mradi ushinde. Lakini sasa na imani kura 15 ni nyingi, lakini na imani viongozi, wajumbe walikuwa na bado na imani na mimi. Ni kweli katika michuano hii ya kugombea kweli tunakuwa na makundi aina mbalimbali, kwa sababu kama nilivyosema, yani wakati tunagombea, yani kutafuta sajina moja ambalo likateuliwa kwa Chama cha Mapinduzi, kunakuwa na wagombea wengi kama nilivyosema, na kuwa kuna makundi wengi, kwa sababu pale kuna makundi ya kwetu sisi ambayo tunatengeneza kama ni wadau wetu au wapenzi wetu au wanachama wetu. Kwa hiyo baada ya hapo, jana tumekaa hapa na katibu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, iliitwa halmashauri kuu, waliitwa wagombea wote, kwa maana tulikuwepo wale ambao tulikuwa nao kwenye kinyang'anyiro, lakini pia na halmashauri kuu na wadau wengine wazee wa Gongoni waliitwa hapa. Kwa hiyo jana tulivunja makundi. Kwa hiyo kuanzia jana na imani makundi hakuna ya mtu fulani. Lakini sasa hizi tuna kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi ambalo ndio tunaenda nalo sasa kwenda kupambana na wagombea wa vyama vingine. Na nikwambie tu desturi ya Chama cha Mapinduzi, yani inapofikia kumalizika uchaguzi ule wa ndani, baada ya kumalizika basi yale makundi yanapovunjwa, yani maana kila mtu, kwa hiyo tunakuwa na kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi, na hapo ndio utaona sasa Chama cha Mapinduzi tofauti na vyama vingine. Wale vyama vingine wanakuwa hilo hawaliwezi, lakini Chama cha Mapinduzi wameweza kufaulu la kuvunja makundi. Kwa hiyo mpaka sasa tuko kitu kimoja, na leo utaona baadhi ya wale ambao tunaweza tukasema labda hawakunipigia kula, lakini huwezi kujua kwa sababu anayekupigia kula huwezi kumjua. Lakini kwa wale ambao unaona kabisa walikuwa labda kwenye timu fulani, leo tunao hapa wengi tu ambao tumeenda nao kwenye kuchukua fomu na tumerudi nao hapa na baadaye wameweza kurudi majumbani.
Kilichonisukuma kugombea tena kurudia, kuna miradi ambayo bado nina mikakati nayo ambayo imeanza lakini bado haijakamilika. Hivyo niliona ni vizuri kwa mapenzi ya dhati kabisa kwa wananchi wa kata ya Tambukareli, kwa jinsi tunavyoshirikiana nao tangu mwanzo kata ilivyokuwa haina miradi, na kwa upendo wao na ushirikiano nao kwa miaka yangu 10 ile nilomaliza, tumeweza kupata miradi ya maendeleo mingi. Lakini wakati huo huo tulikuwa na matarajio yetu pamoja na wananchi wangu ya kuendeleza miundombinu ya barabara, lakini pia kuweza tena matarajio mengine ni kuweza kupata shule ya sekondari ya kata ya Tambukareli. Kwa hiyo miradi hiyo ya kimikakati, mmoja wa ujenzi wa barabara ya lami umeanza, lakini bado kazi haijaanza rasmi. Lakini ujenzi wa sekondari bajeti yake ni tayari, pesa imeingizwa shule ya msingi Fundikila, kwa sababu ile awali tulichangia shule ya sekondari pamoja na Fundikila. Kwa hiyo shule ya Fundikila tulijenga Tambukareli pamoja na Kiloleni, lakini tulikuwa bado hatujawa na sifa vizuri kata yetu ya Tambukareli kuwa na shule yetu binafsi. Lakini kwa sasa tumekidhi vigezo, tuna shule mbili za msingi ambazo zinazalisha watoto wengi wa kutosha na wanafaulu vizuri kabisa chini ya uongozi wa walimu wetu, wanajitahidi kufundisha na kupelekea hatimaye kabisa na sisi kama kata ya Tambukareli chini ya uongozi wa Mama Samia, maelekezo yake yalikuwa ni kila kata iwe na sekondari. Hivyo na sisi tayari tuna eneo nyuma ya jeshi la Milambo la wananchi wa Tanzania, na Mwenyezi Mungu akiniwezesha wananchi wangu jinsi wanavyonipenda na kuniamini, ifikapo Oktoba watakaponipigia kura za kutosha na kuweza kushinda. Kwa hiyo utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara ya lami pamoja na ujenzi wa sekondari utakuwa umeanza na kukamilika. Nimeguswa kwa ajili ya maendeleo mazima kabisa ya wananchi wa kata ya Tambukareli, ndio maana nikasukuma kabisa niweze kugombea, sio kwa maslahi yangu mimi. Nina mapenzi ya dhati kabisa kuhakikisha wananchi wa kata ya Tambukareli wanapata fursa kama zilivyo kata zingine.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa KIMM Media.